Following the footsteps of the great physician,
Kwa kuzifuata nyayo za tabibu mkuu,
we engage in what we call comprehensive health ministry.
tunajishughulisha na ile huduma kamili ya uponyaji.
That means not just a hospital,
Sio tu hospitali,
not just a clinic,
sio tu clinic,
it's also health education.
ni pia elimu ya afya.
It's what we do in our churches with our church members.
Hiki ndicho tunachofanya makanisani kwetu kwa washiriki wetu,
Instruction on healthful living,
kutoa maelekezo ya maisha mazuri ya kiafya,
how to make wise choices,
namna ya kufanya chaguzi sahihi,
the importance of exercise,
umuhimu wa mazoezi,
the importance of drinking healthy liquids, water,
umuhimu wa kunywa vinywaji vizuri kama maji,
taking care of the environment,
kuyatunza mazingira,
belief and trust,
kuamini,
integrity,
uaminifu, kuwa mwaminifu, kuwa na uhakika au uthabiti.
to be honest, optimism. We can be optimistic, we can be happy because we have hope.
Tunaweza kuwa hivyo kwa sababu tunalo tumaini
And eating good food.
na kula chakula kizuri,
The most healthy food we can source and prepare.
chakula kizuri ambacho tunaweza kukipata na kukiandaa,
And then those supportive relationships.
halafu na yale mahusiano mazuri,
And it really works out to meeting people's needs in a practical way
halafu kukidhi mahitaji ya watu kwa uhalisia,
by demonstrating God's love and compassion.
kuonyesha upendo wa Mungu na huruma yake.
I mentioned to you that Jesus had compassion.
Nimewaeleza kwamba Yesu alijawa na huruma.
We're told in Matthew 9, verse 35,
Tumeambiwa katika Mathayo 9 mstari wa 35,
Jesus went through all the villages
Yesu alikwenda katika vijiji vyote na miji akifundisha, akihubiri na kuponya magonjwa.
and towns, teaching, preaching, and healing the diseases. And when he saw the people,
Na alipowaona watu
he was moved with compassion.
aliguswa na huruma.
He was moved.
Aliguswa.
Why was he moved?
Kwa nini aliguswa?
Because the people were harassed and helpless,
Kwa sababu watu hawakuwa na msaada,
like sheep without a shepherd.
kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
Have you ever watched sheep?
Umewahi kuangalia kondoo?
Anybody? Any of you ever had a sheep on your farm or your home?
Mtu yeyote hapa? Mmekuwa na kondoo pale nyumbani kwako au katika shamba lako, zizi lako?
When you get sheep together,
Unapowaleta kondoo pamoja,
they run in one direction
wanakimbia upande huu au upande mwingine,
or in another direction, and they are looking for the shepherd.
wanamtafuta mchungi.
And Jesus had compassion
Na Yesu alijawa huruma,
because the people in his day,
kwa sababu watu wa wakati wake
they were harassed.
walikuwa wakinyanyaswa.
How do you feel today?
Unajisikiaje leo?
How do you feel as you experience life yourself?
Unajisikiaje unapopitia uzoefu wa maisha yako leo?
We're living in an age of connection.
Tunaishi katika ulimwengu wa mawasiliano.
We all have our cell phones and our devices.
Tuna simu zetu na vifaa vyetu mbalimbali.
We're connected all the time.
Tunaungwa wakati wote.
We also know what is happening around us here and around the world.
Tunajua kinachotokea hapa sasa na kwingineko ulimwenguni.
We see the problems in our economies around the world.
Tunaangalia matatizo ya kiuchumi ulimwenguni,
Foods become more expensive.
chakula kikipanda bei, hali ya hewa imebadilika,
The weather has changed. Our economics are very different.
hali zetu za kiuchumi ni tofauti sana,
It causes stress.
inaleta msongo.
We've just come through a pandemic.
Tumemaliza tu kipindi cha janga
I just was in meetings in South Africa.
kwa katika mkutano kule Afrika Kusini.
Following the pandemic,
Baada ya janga lile la corona,
The rate of suicides in young people
Kiwango cha kujiua katika vijana
in the main capital area of the country
katika ule mji mkuu wa Afrika Kusini
has increased 100%.
imeongezeka kwa 100%.
Because people are harassed.
Kwa sababu watu wananyanyaswa, wana msongo,
They are stressed. They are depressed.
wana mfadhaiko,
They are hungry.
wana njaa
They are sick.
na ni wagonjwa.
And you and I have been called to make the difference.
Na wewe na mimi tumeitwa kuleta tofauti.
We have a message
Tuna ujumbe
that has been entrusted to us.
ambao tumepewa.
What do we do with that message?
Tunapoutoa ule ujumbe,
Firstly, we should live it.
kwanza lazima tuishi ule ujumbe.
Isn't that right?
Je, hiyo sio sahihi?
So often we as Seventh-day Adventist Christians, we know the truth about health,
Mara nyingi sisi Waadventista wa Sabato tunaujua ukweli kuhusu afya,
but we don't live it.
lakini hatuishi kulingana na ule ukweli.
It's an interesting thing.
Ni kitu cha kipekee sana,
But we have choices.
lakini tuna chaguzi za kufanya.
Remember, comprehensive health ministry
Kumbuka ule ukamilifu wa huduma ya afya
is meeting people's needs in a practical way
ni kuyakidhi mahitaji ya watu kwa vitendo,
by sharing God's love and compassion.
kwa kushiriki nao upendo na huruma ya Mungu.
I'm using an example for you here.
Natumia hii mifano hapa.
Around the world, there are 780 million people who do not have any access to clean water.
Kuna watu zaidi ya milioni 780 ulimwenguni ambao hawayafikii maji mazuri.
2.5 billion people don't have access to clean sanitation.
Watu zaidi ya bilioni 2.5 hawana zile huduma za usafi.
That's more than a third of the world's population.
Hiyo ni karibu theluthi moja ya wakazi wote wa dunia.
And we have a privilege of getting involved not only with complex sicknesses that we treat in our beautiful hospitals,
Na sisi tuna nafasi sio tu kushughulika na magonjwa ya kipekee katika mahospitali yetu,
but just providing clean, pure water.
lakini kutoa tu maji safi na salama.
How are we going to do this?
Tutafanyaje?
The only way we can really share comprehensive health ministry is as we engage in partnerships.
Njia pekee tunaweza kufanya ni kushirikiana.
We engage our health ministries.
Tunahusisha huduma zetu za afya,
And I'm so glad I have the pastor of the church with me here.
na nafurahi kuwa na mchungaji wa kanisa hapa.
He's getting worried about what I'm going to say next.
I'm worried about you.
It's going to take the health work and the ministers to join hands together.
Itahitaji watendakazi wa afya na wachungaji kuungana pamoja.
This work is going to be done as you and I join hands
Hii kazi itafanywa mimi na wewe tukiungana au tukiunganisha mikono,
and we form partnerships
na tunatengeneza ushirikiano
and we work together
na kufanya pamoja
to make a difference. Here is an example
kuleta tofauti. Hapa kuna mfano.
of health ministries working with ADRA.
Huduma za afya zikifanya kazi pamoja na ADRA.
We had the privilege of coming together to establish a water well
Tulipata nafasi ya kuja pamoja kuanzisha au kuchimba kisima cha maji,
with special solar panel for pumping.
na tukaweka na ile sola kwa ajili ya kupampu yale maji,
And people come and get their water.
na watu wanakuja pale wanapata maji.
It's a practical way of doing things.
Ni njia ya kiutendaji ya kufanya vitu.
Health ministries couldn't do it alone.
Huduma za afya zisingeweza kufanya peke yake,
So we partnered with ADRA.
na hivyo tukaungana na ADRA.
ADRA and Health Ministries couldn't do it alone.
ADRA na huduma za afya zisingeweza kufanya peke yao.
So we were blessed to get a donor to help us.
Tulipata mfadhili wa kutusaidia,
And so the partnership of coming together and including even our well-recognized supporting ministries.
na tulifanya pamoja tukihusisha na huduma zetu zinazotambulika sana.
Meeting people's needs.
Kukidhi mahitaji ya watu.
Now I want to quickly remind you of where we come from in health.
Hebu ngoja niwakumbushe kidogo tunakotokea kwenye swala la afya.
The Seventh-day Adventist Church
Kanisa la Waadventista wa Sabato
has a wonderful privilege.
lina fursa ya pekee.
We are the largest healthcare provider, Protestant healthcare provider in the world.
Katika yale makanisa ya Kiprotestanti, kanisa la Wasabato ndio linatoa huduma kubwa au pana kuliko mengine yote ulimwenguni.
We're the largest also faith-based Protestant group education provider in the world.
Na sisi ndio tunatoa elimu kwa kiwango kikubwa kuliko wengine wote ulimwenguni.
We have wonderful universities and schools around the world.
Tuna vyuo vikuu na mashule kote ulimwenguni.
We have been given the privilege of sharing health and education around the world.
Tumepewa pia fursa ya kushiriki mambo ya afya na elimu ulimwenguni.
And this started in 1848, before the church even got its name, where Ellen White talked about the issues of tea and coffee and alcohol.
Hii ilianza tangu miaka 1848, hata kabla kanisa halijaanza, wakati Mama White amezungumzia madhara ya kahawa na tumbaku.
In 1863, she received a vision talking about how we should live and how we should eat and how we should trust.
1863 alipata njozi ya namna tunavyopaswa kuishi, tunavyopaswa kula na tunavyopaswa kuenenda.
And then in 1865,
1865
she was given information and instruction which comes to us on starting health institutions.
alipewa maelekezo ya jinsi ya kuanzisha vituo vya afya.
And just a year later,
Na mwaka mmoja baadaye
the Western Health Reform Institute was started.
kituo au taasisi ya afya ilianza.
And the question was asked of Ellen White,
Na swali liliulizwa,
why were we given a health message?
kwa nini ulipewa ujumbe huu wa afya?
Why were we given this message?
Kwa nini ulipewa ujumbe huu?
Is it so that we could be long-lived sinners?
Je, hii ilikuwa ni kusudi tuweze kuwa wadhambi wanaoishi muda mrefu?
When she was asked the question,
Alipoulizwa swali hilo,
why were we given the message? She said, because our work is not yet done.
kwa nini ulipewa huo ujumbe? Alisema ni kwa sababu kazi yetu haijakamilika bado.
So we have a work to do.
Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya.
We have a work and a message to share.
Tuna kazi na ujumbe wa kushiriki na wengine.
We have a message to live.
Tuna ujumbe wa kuishi.
Let's be very careful of one thing,
Tunapaswa kuwa waangalifu sana juu ya jambo moja.
and that's called the knowledge behavior disconnect.
Na hapa ndipo mahali ufahamu na mwenendo vinaachana.
Where we know something is good,
Tunapojua kitu fulani ni kizuri
but we don't do it.
na hatukifanyi.
Do you know what I'm talking about?
Je, unajua ninachokizungumzia?
How many ate breakfast this morning?
Wangapi wamepata kifungua kinywa asubuhi ya leo?
Good.
Oh.
How many of you know it's good to eat breakfast?
Wangapi wenu mnafahamu ni vizuri kupata kifungua kinywa?
You see what I mean?
Unaona ninachokimaanisha?
We know,
Tunajua,
but we don't always do.
lakini mara nyingi hatufanyi.
We know we should sleep enough,
Tunajua tunapaswa kulala, pata usingizi wa kutosha,
but since we have electric lights, we stay up late.
lakini kwa sababu tuna taa za umeme tunachelewa kulala.
We know we should exercise,
Tunajua tunapaswa kufanya mazoezi,
but now there are taxis and bicycles. And
lakini kwa sasa kuna taksi, kuna baiskeli, kuna pikipiki.
I am guilty.
Nina hatia.
I need to make a decision every day to walk more,
Nahitaji kufanya uamuzi kila siku kutembea zaidi, kulala zaidi,
to sleep more, to eat regularly the right things,
kula kila mara kitu sahihi,
to trust,
kuamini,
to be temperate,
kuwa na kiasi.
which doesn't mean only not drinking and smoking,
Hii haimaanishi tu kutotumia vileo au kuvuta sigara,
But also taking those things which are good in moderation.
Lakini pia kutumia vile vitu vilivyo vizuri kwa kiasi.
John writes in 3 John 2.
Yohana anaandika katika waraka wa 3 sura ya kwanza fungu la 2.
I pray that you will prosper and be of good health, even as your soul prospers.
Ninakuombea ili ufanikiwe, uwe na afya njema na kama roho yako inavyofanikiwa.
He's talking here about the whole being.
Anazungumzia hapa ukamilifu wote.
It's not just the body,
Sio tu mwili, lakini na akili pia.
but it's the mind. It's the spirit.
Ni ile roho.
Our relationship with God.
Maisha yetu yanapaswa kuungana.
It's our social health.
Ni mahusiano yetu au afya yetu ya kijamii.
The relationship one with another, with each other.
Mahusiano yetu na mwingine.
The support we give each other.
Msaada tunaopeana.
All of that is holistic health and well-being.
Yote hiyo ndio ukamilifu wa afya.
And Ellen White then writes at the same time that she was getting these visions.
Na Mama White anaandika wakati ule ule alipokuwa akipata njozi hizi.
She said, I saw that the time has come that we should take special care of our health.
Anasema wakati unakuja ambapo tunapaswa kuzitunza afya zetu.
The more perfect our health, the more perfect will be our work for Him.
Jinsi afya yetu inavyokuwa kamilifu ndivyo na huduma yetu kwake itakuwa kamilifu.
There are very few of us who are not guilty of not taking adequate care of our health.
Wapo baadhi yetu ambao hatuna hatia ya kutoitunza miili yetu.
When she talks about the blended ministry,
Anazungumzia juu ya huduma iliyokamilika.
she says no line should be drawn between the gospel ministry and the health ministry.
Anasema pasiwe na mstari uliochorwa ukitenga huduma ya afya na Injili.
These two are to work hand in hand.
Hivi viwili vyapaswa kufanya kazi pamoja.
So as we help people with their physical illness, we help them with their mental illness, we help them with their spiritual well-being.
Tunapowasaidia watu na madhaifu yao ya kimwili, madhaifu yao ya kiafya, tunawasaidia pia katika hali zao za kiroho.
I had the most wonderful experience yesterday.
Nipata na uzoefu wa pekee sana jana.
Fairly early yesterday morning, Dr. Cabela came to the hotel
Jana asubuhi Dr. Cabela alikuja pale hotelini
and Pastor Raphael, and they brought me to this campus.
na wakanizungusha katika campus hii.
This is my first visit to this campus.
Mara yangu ya kwanza kufika katika eneo hili.
And it was a joy to see this church
Ilikuwa ni furaha kuliona kanisa hili
and your outside auditorium,
na kwenye ukumbi ule wa nje,
the pastor's office,
ofisi ya mchungaji,
the hospital,
hospitali,
and they showed me many things.
na wakanionyesha vitu vingi.
They showed me the first little clinic.
Wakanionyesha kale ka kliniki ka kwanza kadogo.
And then I was instructed and I learned
Na nikafundishwa nikaelewa
that the one clinic gave birth to the next clinic.
kwamba kliniki ya kwanza ilizaa kliniki nyingine.
And that clinic was a little bigger.
Na ile kliniki ilikuwa kubwa kidogo.
And that clinic, these are the words,
Haya ndio maneno niliyoambiwa
gave birth to the next clinic.
kwamba kliniki hiyo ndogo ikazaa kliniki nyingine.
And that was a little bigger.
Na ilikuwa ni kubwa kidogo.
And then that one gave birth to this huge baby here.
Alafu ile kliniki ikazaa hilo libonge la mtoto pale.
I said to him, cut the tubes. Stop the process of babies.
Nikamwambia, hebu acha utaratibu wa kuzaa bila mpango.
He says, here, he said, we are going to continue until the work is done.
Akasema hapa tutaendelea hadi kazi itakapokamilika.
Amen.
Amina.
But then we walked through the various areas.
Alafu tukatembelea maeneo tofauti tofauti.
We met the people who were caring for the patients.
Tukakutana na watu waliokuwa wakiwahudumia wagonjwa.
The doctors, the nurses.
Madaktari, wauguzi.
We were able to pray with the patients.
Tukapata fursa ya kuomba na wagonjwa.
We were able to meet with people in need.
Tukapata nafasi ya kukutana na wahitaji.
And their expressions changed.
Unajua nyuso zao zilibadilika.
As we left each ward, the people were smiling.
Tulipoacha kila ward, watu walikuwa wakitabasamu.
So they were not only having their physical health cared for,
Hatukushughulika tu na mahitaji yao ya kiafya,
they were having their spiritual health cared for.
lakini pia hali zao za kiroho zilishughulikiwa.
And not one of them said, "Don't pray with me."
Na hakuna mgonjwa aliyesema tafadhali msiniombee.
They wanted to learn and hear more.
Walitamani kujifunza zaidi.
Now we're going to spend a week together.
Na sasa tutatumia juma zima pamoja.
I want to remind you of the three basic foundations of comprehensive health ministry.
Nataka niwafundishe misingi mitatu ya muhimu katika hii huduma ya afya.
I want to remind you, though, as we summarize what we've said,
Nataka niwakumbushe kwa kufanya hitimisho ya yale ambayo tumeyasema.
the health message is a gift of God.
Huduma au ujumbe wa afya ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
It's a gift from God.
Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
It has been given to us, so that we can share it.
Tumepewa ili tushiriki na wengine.
We must blend our ministry,
Ni lazima tuichanganye huduma yetu
caring for the body, the mind, and the spirit.
kushughulika na mwili, akili na roho.
We must live it.
Lazima tuishi huo ujumbe.
People will not believe it if you don't live it.
Watu hawatauamini ujumbe kama wewe huuishi ujumbe.
They will not believe it if I don't live it.
Hawataamini kama mimi siuishi ujumbe.
They want to see a sermon rather than hear it.
Wanataka kuliona hubiri zaidi ya kulisikia.
So we have three foundations.
Kwa hiyo tuna misingi mitatu.
Firstly and foremost, the Bible.
Kwanza na msingi kabisa, Biblia.
If you want to know if this is good or not as a health ministry intervention,
Kama unataka kuwa hili ni zuri, linaweza likafaa kwa kuingilia kiafya,
is it consistent with the Bible?
je, inaendana na Biblia?
Number two,
La pili,
is it consistent with the teachings of the Spirit of Prophecy?
je, inaendana na mafundisho ya roho ya unabii?
Ellen White was told years ago about the importance of exercise, adequate nutrition, avoiding meat, avoiding alcohol, avoiding tobacco.
Ellen White aliandika miaka mingi iliyopita umuhimu wa mazoezi, ulaji wa nyama, kuachana na tumbaku, kuachana na vileo,
Long before scientists were even talking about it.
kabla hata wanasayansi hawajaanza kuzungumzia hayo mambo.
And we fast forward and come to 2023.
Na sasa tunasogea mbele na kuja 2023,
And the world is talking about the health message of Seventh-day Adventists
na ulimwengu unazungumzia habari za afya ya Waadventista wa Sabato,
because it has been shown that people who live like Seventh-day Adventists live 9 to 10 years longer.
kwa sababu wale wanaoishi mfumo wa afya ya Kiadventista wa Sabato wanaishi miaka 9 au 10 zaidi ya wengine,
It's what they eat and don't eat.
kwa sababu wanakula kinachofaa,
It's very much the spiritual faith.
na imani kamili au thabiti ya kiroho,
It's the holistic well-being.
ni anashughulika na mtu kamilifu.
Exercise, sleep, rest, temperance, all of the good things.
Mazoezi, kula kiasi na hayo mambo yote mazuri.
And the world is seeing through science that what we have been preaching for 150 years is true.
Na ulimwengu sasa unaona kile ambacho tumekifundisha kwa miaka 150 kwamba kiko sahihi.
And it's in the world news magazines.
Na iko katika magazeti ya kiulimwengu,
It's in the world news newspapers.
iko katika vyombo vingine vya habari.
In fact, one report
Kuna taarifa moja
called US and World News
inaitwa USA na habari za dunia.
says, if you want to live to be 100,
Anasema kama unataka kuishi na kuwa na miaka 100,
Do you want to live to be 100 years old?
Kama unataka kuishi hadi kufikisha miaka 100,
Do you?
je, unatamani kuishi miaka 100?
I'm not sure if I do, that if I can't walk and think.
Sijui kama ningependa na siwezi kutembea na kufikiri.
But what they say, they give 10 instructions.
Lakini wanasema wanatoa maelekezo 10.
And this is not written by the Adventist Review or Adventist World.
Na hii haijaandikwa na lile gazeti letu la Adventist Review.
This is written by non-Seventh-day Adventists.
Hii imeandikwa na wasio Waadventista wa Sabato.
It says if you want to live to 100 years,
Wanasema kama unataka kuishi na kufikia miaka 100,
live like a Seventh-day Adventist.
ishi kama Mwadventista Msabato.
Does it make you happy?
Je, hiyo haikufanyi ufurahi?
It makes me worried.
Inanipatia wasiwasi.
Why?
Kwa nini?
As you can see, I've got some gray hair.
Unavyoweza kuona nina mvi tayari.
And I've seen Seventh-day Adventists around the world.
Na nimeona Waadventista maeneo mengi ulimwenguni.
And we do not live this message as we should.
Hatuishi huu ujumbe kama tunavyopaswa.
We know it.
Tunaufahamu, lakini hatuishi.
We don't live it. And you know what I do when I share this message around the world?
Na unaona ninapozunguka na kushiriki na wengine ujumbe huu kote ulimwenguni,
I say I would change that number 8
anasema nitabadilisha ile namba 8
and state, live like a Seventh-day Adventist should.
na kusema ishi kama anavyotakiwa kuishi Mwadventista Msabato.
Yes, remember those three tests, the Bible.
Kumbuka hayo mambo matatu: Biblia.
If it's true to the Bible, we can do it.
Kama iko sawa kwenye Biblia na sisi tutafuata.
The Spirit of Prophecy has given wonderful instruction on health.
Roho ya unabii imetoa maelekezo ya kutosha juu ya afya.
And then we look at health, carefully analyzed health science,
Na sasa tunaangalia jinsi ambavyo sayansi inazungumzia kuhusu afya ambayo inatupatia maelekezo.
which gives us instruction. There's much we'll talk about this week.
Hilo ni jambo tutakalozungumzia sana juma hili.
But we are going to be running ahead because we are looking at time.
Tutakuwa tukienda mbele kidogo maana tunaangalia muda.
Now, we've talked a lot about what comprehensive health ministry is in essence,
Tumezungumzia ni nini maana ya afya iliyokamilika.
in general. And I want to tell you what it's not.
Na sasa nataka kuambia kile ambacho isicho.
Health ministry, comprehensive health ministry, is not a business.
Hii sio biashara.
It's not something I start a little industry to sell the church members little food supplements or something, or sell it to make money and make myself rich.
Hiyo sio shughuli ya kufanya ili kuwauzia washiriki kupata fedha au kujitajirisha.
It's something we give away freely.
Ni kitu ambacho tunatoa bure.
It's not for sale.
Haiuzwi.
It's not for my selfish gain.
Sio kwa kujipatia mimi mapato binafsi.
It's not strange treatments and quackery and things which do not work.
Sio matibabu au vitu fulani ambavyo havifanyi kazi.
It's not unscientific. In other words, it is well studied and well tested.
Sio kitu ambacho sio cha kisayansi, ni kitu ambacho kimejaribiwa na kupimwa.
It doesn't divide the church. It does not. If it's true health ministry, it doesn't divide the church.
Kama ni ujumbe wa kweli wa afya, hauligawi kanisa.
And what do I mean by that?
Namaanisha nini?
You'll go to some churches where this is where the vegetarians sit,
Unakwenda kwa makanisa fulani kwamba huku wanakaa wale wasiotumia nyama, wale wala mboga.
and here's the total vegetarians or vegans,
Na hapa kuna wale ambao wao ni mamboga mboga tu hapa.
and here the carnivores, sorry, not here, but other places.
Na hapa wanakaa wale wala nyama wale hapa.
Or according to certain health practices, people get divided.
Au kwa sababu ya taratibu fulani za afya watu wanafarakana, wanagawanyika.
The health message is a gift of grace.
Ujumbe wa afya ni zawadi ya neema.
It's a grace-filled message.
Ni zawadi au ni ujumbe wenye neema ndani.
It's not given so that we will judge each other.
Haitolewi ili tupate fursa ya kuwahukumu wengine.
It's not there so that we will fight with one another.
Haipo pale ili kutufanya tugombane.
It's there because our work is not yet finished.
Iko pale kwa sababu kazi yetu haijakamilika bado.
So what is comprehensive health ministry?
Sasa hii ni nini?
It's a ministry.
Ni huduma.
A ministry.
Huduma.
A minister,
Mhudumu
and I am a physician.
au mchungaji, na mimi ni daktari.
I have the privilege of being an ordained minister as well.
Nimepata fursa pia kwa mchungaji aliyewekewa mikono.
And minister means what, my brother?
Mhudumu,
To serve.
kuhudumia.
It's a servant.
Ni mtumishi.
Turn it round, brother. How many to go? 10. Thank you. It's a ministry
Ni huduma
where we serve people,
ambapo tunawahudumia watu,
where we are kind,
ambapo tunakuwa wapole
where we are loving.
na upendo.
It's filled with grace.
Imejawa na neema na huruma ndani.
It's compassionate. It's inclusive.
Inabeba kila mtu.
It's not just to make an impression on someone we think is important.
Na sio tu kufanya mvuto kwa mtu fulani ambaye tunafikiri ni wa muhimu.
It's for the man and the woman and the child in the street who is hungry.
Ni kwa ajili ya mwanaume, mwanamke na mtoto kule mtaani ambaye ana njaa.
I don't know about you,
Sijui upande wako,
but my heart breaks as I walk and drive through the streets of the cities of this world
lakini moyo wangu unaumia ninapoendesha na kupita katika miji ya ulimwengu huu
and see so many hungry and naked
na kuwaona wengi wenye njaa na wagonjwa, wasio na nguo, wasio na mahali pa kuishi.
and homeless. We can walk past.
Tunaweza tukawapita,
We can look the other way.
tunaweza kuangalia upande mwingine,
Or we can give until we have nothing more to give.
au tunaweza kutoa hadi tusiwe na kingine chochote cha kutoa.
I drive in the streets of Washington.
Naendesha katika miji ya Washington.
You may think that over there is heaven.
Mnaweza mkafikiri kwamba kule ni mbinguni. Hapana.
No, there are hungry people,
Wapo watu wenye njaa, wasio na mahali pa kuishi,
homeless people, just like here.
kama ilivyo hapa.
And you and I have the privilege to be servants,
Na wewe na mimi tuna fursa ya kuwa watumishi,
sharing health ministry in a compassionate, loving way,
kushiriki huduma hii ya afya kwa huruma ya kupendeza, kuyakidhi mahitaji halisi.
meeting real needs, not just sitting thinking what might be good for somebody, but to give what they really need.
Sio tu kufikiri ni nini kinaweza kuwa kizuri kwa mtu fulani, lakini kutoa kile ambacho wanakihitaji.
As you plan your health ministry,
Unapopanga huduma yako ya afya,
be sure to know what is the need right where you find yourself.
fikiria ni nini hitaji la pale mahala ulipo.
I'm blessed to have two beautiful girls
Nimebarikiwa kuwa na mabinti wazuri wawili
because, you see, they have a beautiful mother.
kwa sababu wana mama mzuri, mrembo.
If they looked like the father,
Kama wangekuwa wanafanana na baba, wangepata matatizo.
they would be in trouble. Our oldest
Binti yetu mkubwa
had a problem at the age of 2.
alikuwa na matatizo akiwa na umri wa miaka 2.
I was a missionary doctor in a small town.
Alikuwa ni daktari missionary katika kamji kadogo.
I discovered she developed a cataract at the age of 2.
Nikagundua ana mtoto wa jicho akiwa na umri wa miaka 2.
I was devastated.
Nilikatishwa tamaa sana.
She had to have surgery at a young age.
Alipaswa kufanya upasuaji katika umri mdogo,
Lots of exercises to retain or to ensure she got vision in that eye.
mazoezi mengi kuhakikisha kwamba lile jicho litaweza kuendelea kuona.
Then as she got older, I realized she would need special sunglasses.
Ni alipokuwa mkubwa nikagundua atahitaji miwani ya pekee kwa ajili ya jua.
So she was in her teenage years.
Akiwa katika umri wake wa miaka ya 13 kuendelea,
And I went and bought her the very best sunglasses money could buy.
nilikwenda nikanunua miwani nzuri ya jua ambayo fedha ingeweza kununua.
They were called Ray-Ban. You know Ray-Ban?
Ilikuwa inaitwa Ray-Ban,
Like Joe Biden wears.
kama yale ambayo anayovaa Joe Biden, rais wa Marekani.
They were very popular in those days.
Ilikuwa ni miwani maarufu sana miaka ile.
And I gave them to my daughter.
Na nikampatia binti yangu,
And she was kind, she accepted it.
na alikuwa muungwana akaikubali,
But she never wore them.
lakini hakuivaa ile miwani.
I watched one day, 2 days,
Siku ya kwanza ikaipita, siku ya pili, majuma mawili, miezi miwili,
2 weeks, 2 months. Started to get impatient.
nikakosa uvumilivu.
What's the problem?
Kuna tatizo gani?
These are the best.
Hii ndio miwani nzuri kabisa.
They are even fashionable.
Iko katika fashion pia.
She said, you know, Dad,
Akaniambia, baba, unajua
I'm very, very grateful.
ninashukuru sana.
But I wish you'd asked me what it is that I really would have liked
Ninatamani ungeniuliza kwamba ningependa nini
as to what they look like.
na inafananaje.
We sometimes take our health ministry
Wakati fulani tunachukua huduma yetu ya afya
and we force it on people
na tunailazimisha kwa watu
who need food
ambao wanahitaji chakula au mavazi.
or clothing. We don't need to make them vegetarians before they have food in their stomach,
Hatupaswi kuwafanya kuwa wanaotumia mboga kabla hawajapata chakula chochote tumboni, nguo katika miili yao,
clothes on their back. Attend to their needs.
yakidhi mahitaji yao.
My prayer is this week
Ombi langu juma hili
that as we take a walk in the footsteps of the great physician,
kwamba tunapokanyaga katika nyayo za tabibu mkuu,
we will lose our attitudes of judgment,
tutaondoa mitazamo yetu ya kuhukumu,
that we will open our hearts to the love of Jesus,
kwamba tutafungua mioyo yetu kwa upendo wa Kristo,
that we will see people as he did with compassion,
kwamba tutawaona watu kama yeye alivyowatazama kwa huruma,
and then offer them a better way.
halafu tutawapatia njia iliyo bora.
They will know that we are Christians
Watajua ya kwamba sisi ni Wakristo
by our vegetarianism.
kwa kula mboga mboga kwetu.
You're struggling because that's not true.
That's true.
By our vegetarianism?
Ulaji wa mboga wetu, ulaji wetu wa mboga.
What did you say?
Vegetarianism is eating vegetables, ulaji wa mboga.
They will know we are Christians by our love.
Watajua sisi ni Wakristo kwa upendo wetu.
They will know we are Christians by our attitude.
Watajua sisi ni Wakristo kwa mtazamo wetu.
They will know we are Christians by our graciousness.
Watajua sisi ni Wakristo kwa neema au huruma zetu.
They will know we are Christians by our compassion.
Watajua sisi ni Wakristo kwa jinsi tunavyowahurumia.
And then you have the value added
Alafu thamani itaongezeka,
health message,
ujumbe wa afya
which gives us complete wholeness and peace, true shalom in Jesus.
ambayo inatupatia amani, utulivu na ukamilifu ndani ya Yesu.
Wholeness in our brokenness
Ukamilifu katika huduma yetu ya uponyaji kwa neema yake.
by his grace. This is what we are being called to.
Hiki ndicho tulichoitiwa.
My prayer, this is what we will do.
Ombi langu ni kwamba hiki ndicho tutakachokifanya.
Let us pray.
Tuombe.
Gracious Father,
Baba wa neema,
we pray that you will enter into each of our lives anew,
tunaomba kwamba uingie upya katika maisha ya kila mmoja wetu,
that your Holy Spirit will drench this meeting, will fill it with your presence,
kwamba Roho wako Mtakatifu atajaza uwepo wako katika mkutano huu,
that we will be guided to be what you want us to be and to say what you want us to do,
kwamba tutaelekezwa kufanya unachotaka kufanya na kusema unachotaka tuseme,
to share the grace-filled health message
kupeleka ujumbe huu wa afya
with a broken and dying world.
katika ulimwengu unaoangamia.
Please be with us.
Tafadhali kuwa nasi,
Please bless the meetings.
bariki mikutano hii,
Please bless those who are traveling.
tubariki pia.
And Father, renew our own experience with you, we pray.
Na Baba, amsha mahusiano yetu upya na wewe, tunaomba.
For we ask it and thank you in Jesus' name.
Tunaomba na kukushukuru ni katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.